Anachokipenda, na kila unachokipenda ndio kitakupa furaha hapa katika maisha ya dunia, na kitakupa furaha katika maisha ya barzakh, na kitakupa furaha siku ambayo kwamba kila mwanadamu anahukumiwa kwa yale ambayo kwamba ameyafanya. Ahmad Shauki akasema wa min madhhabi, na ukiniuliza mimi Ahmad Shauki, kutokana na madhehebu yangu mimi, madhehebu yanayoniongoza, hubu nabii, ni kumpenda Bwana Mtume Muhammad. Yaani mimi Ahmad Shauki ukiniuliza madhehebu yangu ni yapi, nitakwambia madhehebu yangu ni kumpenda Bwana Mtume Muhammad wa ali na ahli zake. Kisha akasema walinasi fima yashakuna madhahib, na watu katika vile wanavyovipenda vile wamegawanyika kama madhehebu. Kuna watu wa Imam Shafi, kuna watu wa Imam Maliki, kuna watu wa Imam Ahmad bin Hanbali. Watu wamegawanyika kama madhehebu. Lakini mimi Ahmad Shauqi ukiniuliza madhehebu yangu, mimi nampenda Bwana Mtume Muhammad. Mimi na wewe tunampenda nani? Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad anasema almar'u ma'a man, kila mmoja ataenda kukutanishwa na yule anayempenda. Wewe wampenda nani? Ahmad Shauki anasema mapenzi yangu mimi ni kumpenda Bwana Mtume Muhammad. Haya ndiyo madhehebu yangu ninayofuata. Huyu ndiyo mtu ambaye kwamba katika maisha nimemchagua nikamfanya kuwa ndiyo rafiki yangu. Mimi na wewe tunampenda nani? Bwana Mtume Muhammad anasema katika hadithi maarufu, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Bwana Mtume anasema haikamiliki imani ya mmoja wenu, haiwi madhubuti imani ya mmoja wenu hata akuna, mpaka niwe mimi Mtume Muhammadi ahabba ilaihi, ndiyo napendeza zaidi katika moyo wake. Mimi ndiyo nimetangulia kupendwa katika moyo wake kuliko wanawe, kuliko wazazi wake, kuliko watu wote. Iwe kipaumbele cha kupendwa ni mimi Bwana Mtume Muhammad. Mimi na wewe tunampenda nani? Ahmad Shauki anasema yeye madhehebu yake ni kumpenda Bwana Mtume Muhammad, na mtume huyu anasema imani zetu hazikamiliki mpaka tuwe tunampenda Bwana Mtume Muhammad. Je, hebu ukague moyo wako, wewe unampenda kweli Bwana Mtume? Kwa sababu ukiwaangalia wanachuoni wa hadithi kwenye kuifasiri hadithi hii wanasema ya kwamba hubu nabii min usuli dini, kumpenda Bwana Mtume Muhammad ndiyo miongoni mwa misingi ya kusimama dini ya mtu. Dini zetu zisimame, ni lazima mapenzi yetu kwanza yamtangulize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wahiya makurunatun, na hilo swala la bwana la kumpenda mtume limekutanishwa bimahabbati llahi, limekutanishwa suala la kumpenda mtume ni miongoni mwa kitu kinachompelekea mtu akampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Uwezi ukampenda Mungu kama haumpendi Bwana Mtume Muhammad. Je, wewe unampenda Bwana Mtume? Hebu tuangalie mmoja ya yule ambaye kwamba alikuwa anampenda Bwana Mtume Muhammad, daraja alilofikia, alafu lifikirie wewe daraja hilo. Je, kwa mtume katika moyo wako umefikia daraja hilo? Ukienda katika kitabu Anwarul Muhammadiya kuna historia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaumwa na kichwa. Saidina Abubakar akapewa taarifa kwamba mtume anaumwa. Abubakar akaanza kuingiwa na hofu katika moyo wake, akatoka akaenda kumsalimia Bwana Mtume. Alipofika kwa Bwana Mtume, Abubakari anamwona mtume yupo kitandani amelala, Abubakari analia. Abubakari Shindwa kumzungumza na Mtume. Alivyomwona Mtume amelala, kichwa kimemkamata, Mtume hawezi kuzungumza vizuri kwa sababu kichwa kimemkamata. Abubakari akaanza kulia. Abubakari baada ya kulia akaanguka, akabebwa, akaletwa nyumbani kwake kwa sababu ameshindwa kuvumilia suala la kuumwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe katika moyo wako, je, ulishafikia mapenzi hayo ukamsikia Mtume anasema vibaya ukathubutu hata kumwaga machozi? Abubakari.